Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Rushaynah. Rushaynah bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kupost hapa video akiwa amependeza kweli kweli. Hapa bwana, mimi naweza nikasema kwamba kuna taarifa ambayo juzi hapa iliweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii kwamba eti Rushaynah bwana hana hata pesa ya kula. Rushaynah maisha amempiga mbaya mbovu. Rushaynah anahangaika. Unaambiwa Rushaynah sio yule ambaye Rushaynah tuliyekuwa tunamjua aliyekuwa kwa Haji Manara. Unaona bwana, na hiyo taarifa ilitoka walikuwa ni wale ni Mjini FM. Hii ni redio ya kwake Sallam SK. Walisema kwamba bwana Rushaynah amechoka sana. Rushaynah sio kama yule wa zamani ambaye tulikuwa tunamfahamu kipindi yuko kwa Haji Manara. Rushaynah hana hata shilingi 100 mbovu. Unaona bwana. So watu kiukweli wengine walikubali, wengine walikataa na nini na vitu kama hivyo. Sasa hivi Rushaynah akaweza kupost hapa hii ni video akiwa anatembea tembea hapa, naona yuko mitaa fulani hivi. Sasa katika hii video bwana, baada ya kupost hapa naona comment za waja zimekuwa ni nyingi, lakini pia yeye pia akasindikiza hapa na ujumbe ambapo anasema kwamba jifunze mwenyewe kuomba kwa Mwenyezi Mungu, jifunze mwenyewe kunywa maji mengi sana, jifunze mwenyewe kula kiusafi, yani manake hata vyakula unavyokula basi viwe visafi, kula kiusafi. Lakini pia jifunze kunukia vyema, jifunze kuepuka competition, ushindani, na jifunze pia to mind your own business. Jifunze kujali mambo yako mwenyewe, wacha kushindana na watu. Unaona bwana. So huyu hapa akaja akasema Manara akiona hii ataitisha press. Yakaja akasema kwamba utuambie atuambie alioa shetani. Yakaja akasema kwamba Rushaynah, umeingia dukani kununua nini? Mbona umetoka ghafla bila mzigo? Rushaynah akaja akamwambia kwamba kwa hiyo hayo maboksi hujayaona, akafyonza. Yaba mwingine akaja akasema we mbwa si ungestua si ungenistua nilikuwa hapo. Okay. Hapa naona Rushaynah akaja akasema kwamba mimi sitaki kukuona. Mimi sitaki kukuona. Mwingine pia akaja akasema kwamba umeisha Rushaynah. Tunasikia umeisha Rushaynah. Mwingine akaja akasema kwamba kwani alikuwaje? Mwingine akaja akasema eti avoid competition, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba huna jipya sasa hivi kwenda huko. Kwa sababu kwamba you are my super woman. Kwa sababu kwamba kumbe bei nafuu, kumbe baibui linaficha mengi. Yakaja akasema umevaa bikini. Yakaja akasema kwamba da, ni huzuni, kuna kitu hakipo sawa. Ni kama una maumivu, sikuelewi Rushaynah. Kwa sababu kwamba hauna jipya hapo. Anasema hata lile wowowo silioni tena madam. Yakaja akasema msimlaumu huyu dada, muulizeni yule mwamba alikuwa anakosea wapi. Kwa sababu kwamba kumbe una zigo kama langu tu na husemi mbwa wewe. Yakaja akasema pia kwamba lako limezidi mbwa wewe. Yakaja akasema lako kubwa mbwa wewe. Hapo watu mbona wanajiita mbwa sana. Na tunafahamu moja kati ya kitu pia ambacho kiliweza kumtoa, yani Manara aliweza kukasirishwa nacho ni kitendo cha huyu Rushaynah kuitwa mbwa na bodyguard wa Lamatalea. Bodyguard wa Lamatalea. Kitu ambacho Haji Manara alichukia sana. Akasema yani unaitwa mbwa na bodyguard, mtu ambaye analipwa 40,000 kwa siku anakuita mbwa kivipi? Unajua zile kwao, alichukia sana hicho kitu. Yeah. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine akaja akasema kwamba chombo hatari hii, kwa sababu kwamba caption baby ni moto.
Kwa sababu kwamba sasa hivi umepotea dada, kwisha habari yako famasi ala nini. Kwa sababu kwamba Tanzania kama Dubai Rushaynah. Kwa sababu kwamba hasa huyu dada anacheka nini? Kwa sababu kwamba da umechunda Manara 10 Rushaynah 2. Mwingine akaja akasema da jiheshimu dada jiheshimu. Siku hizi wenzako hawana walinda, ukijifanya kunywa mkojo wa ibilisi wahuni wanafanya yao, unazima alafu jamani. Mwingine akaja akasema mimi nimepungua, kwamba mimi umepungua. Mimi umepungua. Okay. Kwa sababu kwamba mdangaji aliyeachika. Akaja akasema unapungua kila siku Rushaynah. Kwa sababu kwamba vina muda umeanza kusahaulika, umekuwa Zuena. Sasa kwamba Rushaynah umekonda sana. Kwa sababu kwamba nasikia sasa hivi umekuwa kama Zuena, rudi kwa El Bugatti wewe. Kwa sababu kwamba huna jipya Rushaynah. Kwa sababu kwamba yule jamaa naona akiangalia namna hiyo anaweweseka sana. Kwa sababu kwamba yani yule jamaa akiona hii anaumia sana tena mno. Kwa sababu kwamba kwenye safari ya bichi warembo lazima wawemo. Kushoto uwe na Zuena, kulia uwe na Sofia. Kwenye safari ya bichi warembo lazima wawepo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hapo imevaliwa bikini tu. Anasema ndugu yetu anaumia na mengi sana. Akaja akasema tumesikia kuwa hauna hata mia. Je, ni kweli? Watu bwana wamesikia Rushaynah hana hata mia. So anamuuliza kama ni kweli au rahasha. Yakaja akasema halo Rushaynah, mambo, naona unazidi kunoga tu dada. Naona unazidi kunoga tu dada. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutapita nazo daily.